Na mwandama Bwana kwa alilo nena, njia zangu huning'azia, na nikimri atanidumisha. Taamini nitii pia, kuamini njia pekee ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Baba yetu, ukawe nasi tena, pokea sifa na utukufu, wewe pekee ukainuliwe. Ikiwa lipo neno la hekima siku ya leo ambalo litajenga mtu yeyote hapa anayesikiliza na aliyeko hapa, akahakikishiwe ya kwamba limetoka kwako na sio kwangu. Ninachohitaji ni wewe uinuliwe, maana wewe ndiwe utendaye yote haya kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Jana tuliangalia dalili ya akili ya kimungu. Kupokea maagizo ni mojawapo ya dalili. Na wimbo wetu ambao tumeanza nao ibada ya leo katika nyimbo za Kristo ni amini ukafanya nini? Ukatii. Kwa hiyo moja ya dalili ya kwamba umekomaa, akili yako imekuwa kiroho ni utii. Mojawapo ya dalili, kupokea maagizo. Sina maana ya kwamba utakuwa mkamilifu bila makosa yoyote. Hakuna mtu mwenye mwili ambaye hakosei. Nimesemaje? Hayupo. Haiwezekani. Lakini maana yangu ni kwamba katika hali yako ya mwili utakubali maagizo ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukutiisha. Haleluya. Ni moja hapo hiyo ya dalili. Lakini ya pili ni kumtafuta Mungu, ambayo jana huenda sikuikazia sana, lakini nikasema kabla ya kuanza somo lazima niiseme. Zaburi ya 53 fungu la 2. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mtu mwenye akili atamtafuta Mungu. Mtu ambaye hana akili hawezi kumtafuta Mungu. Ndugu yangu uliyeko hapa, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuishi hata sekunde moja bila nguvu ya Mungu. Mungu ndiye kila kitu. Moja ya dalili ya kwamba una akili, utakuwa na hamu ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ukijikuta katika maisha yako ibada hutaki, inakuwa ni changamoto, maombi hutaki, jichunguze, mwambie Mungu nisaidie niweze kuwa na akili. Haleluya. Lakini namba 3 ni kuishi kwa hekima. Kuishi kwa hekima. Dalili ya kwamba akili yako imeanza kukomaa, utaanza kuishi kwa hekima. Kuishi kwa hekima ni nini? Andika Zaburi 90 fungu la 12. Zaburi 90 fungu la 12. Naongelea tu summary ya somo la jana. Tuko sawa sawa? Zaburi 90 fungu la 12. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kuishi kwa hekima, niliongea na wanandoa jana, wale ambao walikuwepo kwenye ibada na juzi, nikasema kwamba ndoa haidumishwi na upendo, ndoa inadumishwa na hekima. Nimesemaje hapo? Sije ukajidai kwamba eti kwa sababu unapenda ndoa itakaa. Hapana. Yaani sio kila anayependa gari anajua kuendesha gari. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umelewa. Amekujibuje? Kalewa kabisa. Ngoja tumtoe kwenye ulevi. Sio kila mtu ambaye anapenda gari anajua kuendesha gari. Na sio kila mtu ambaye anapenda mume au mke anajua kuishi naye. Kuishi na mume au mke ili mambo yaende sawasawa inahitaji hekima. Haleluya. Haleluya. Wewe penda gari lako, alafu sehemu ya petroli weka maji, useme unalipenda. Lazima uwe na hekima ya kujua kipi kinakaa wapi. Haleluya.
Na katika maisha haya ya kila siku unavyoishi na watu, nisikilize vizuri hapa. Ishi kwa hekima, usiishi kwa mihemko. Mtu asije akakudanganya kwenye maisha yako. Uwe na siri zako ambao humwambii mtu, hata uwekewe kisu shingoni utabaki nayo. Naongea na watu na binadamu. Jidai unasema kila kitu, yatakukuta. Wewe unahitaji kujenga nyumba, unafanya matangazo. Unahitaji kuwekeza mali, unafanya matangazo. Kuna kitu hamkijui kinaitwa negative energies, nguvu ambaya. Unapoanza kutangaza mambo yako ya kimaendeleo, unakaribisha nguvu za upinzani. Na mimi nikwambie, acha maneno mengi, fanya vitendo vingi. Washtukie umeshawekeza. Haleluya. Kuna vitu vingi vimeharibika kwa sababu ya mdomo wako. Mdomo wako unaongea sana, unaongea sana, unaongea na mradi wa kuku na stori za nini? Acha vitendo viseme. Ishi kwa hekima. Haleluya. Sio kila ugomvi unatakiwa uingilie. Kwa nini ufe kabla ya muhula wako? Kabla hujaanza kupambana, angalia unalipa au haulipi. Kuna mtu amenitazama sasa hivi, mchungaji, kwa hiyo unamaanisha tuingie kwenye ugomvi? Kuna ugomvi unatakiwa uingie kabisa. Nitazame vizuri na mimi nakuangalia. Kuna ugomvi unatakiwa uingie. Kuna ugomvi ukiingia hata mimi sikuulizi maswali. Yaani watu wananitazama hivi, huyu pastor ni wa wapi? Kuna maugomvi usiingilie kabisa, hayalipi. Ila kuna ugomvi unalipa. Unasema upi unaolipa? Huwezi kuona mtoto wako anashambuliwa umesema Yesu ingilia kati baba. Na mtu amekuja hapo, limekuja sio ni kichaa ama ni nani, anataka kuua mtoto wako, unapiga magoti unaomba. Ha? Andiko litatimia. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kuna bwana mmoja alikuwa ni jemadari wa jeshi la Daudi. Wachungaji watanikumbusha jina lake kama watamkumbuka vizuri. Huyu jamaa alikuwa smart. Wakati Sauli amekufa, jeshi la Sauli samahani. Wakati Sauli amekufa, huyu jamaa ni kati ya watu ambao Daudi aliwapenda sana. Moja ya sifa ya Daudi alikuwa ana appreciate, anatambua uwezo wa mtu kifikra. Daudi alikuwa si wa kawaida. Ndio maana alikuwa na urafiki na Jonathan. Kwa sababu aligundua Jonathan ni smart. Sasa katika majeshi ya Sauli kuna jemadari mmoja ambaye alikuwa na nguvu sana, kama sijakosea ni Abneri mwana wa Neri. Wakati Sauli amekufa, yule bwana akamfuata Daudi akamwambia ugomvi uishe. Sasa hivi tuunganishe majeshi tujenge taifa. Jamani, wazo lilikuwa baya, lilikuwa zuri? Ugomvi fanye nini? Tuunganishe majeshi tujenge nini? Ndio maana mimi naulizeni, hilo wazo ni baya ni zuri? Zuri kabisa. Daudi akasema namtafuta mtu kama huyu. Wakati yule bwana ameondoka ili kwenda kushawishi majeshi yaweze kuungana na Daudi, akaja jemadari wa Daudi anaitwa Yoabu. Yoabu alikuwa ni mtoto wa dada yake na Daudi anaitwa Seruya. Ndio maana namuita wakati wanagombana namwambia nina nini na wewe mwana wa Seruya? Yaani mtoto wa dada yangu, nina nini na wewe? Na Seruya anakuwa maarufu maana alikuwa na nguvu kuliko mume wake. Sitaki kuongea zaidi ya hapo, mmenielewa. Kuna familia mama ana nguvu kuliko mpaka watoto wanaitwa kwa jina la. Talmudi inasema kwamba huyo Seruya wakati wa vita vikitangazwa, pakipigwa yowe, wanaume wanatoka na mishale yao, na yeye alikuwa anatoka, mume wake anabaki ndani. Ndio Israeli wakageuza wakasema huyu ndiye mwenye watoto, huyu mwingine anafugwa. Sasa Yoabu alipokuja akauliza wanajeshi akasema, wakamwambia Abneri ametoka hapa. Akawauliza akasema, mmemwacha akiwa hai? Anasema ndio. Mtu ambaye ametusumbua maporini muda wote. Anasema bosi mwenyewe amemwacha kwa kuwa ana nia nzuri ya kuunga majeshi. Kama Daudi amemwacha, mimi simwachi. Akamwambia kijana mmoja, kimbia ukamwambia Abneri arudi, nina mazungumzo naye. Akamuoa akamwambia Yoabu amekuja, anasema rudi, kuna mazungumzo mazuri kabisa. Akarudi. Aliporudi akamwambia Abneri, njoo nikunong'oneze jambo. Wakati Abneri anashusha sikio lake ili aweze kumsikiza Yoabu, kwa kuwa Yoabu alikuwa ni mfupi kidogo, Abneri alikuwa ni mrefu kidogo. Kwa hiyo anashuka ili kumsikiliza. Yoabu akavuta upanga akamchoma, akafa pale pale. Kisa alimuua mdogo wake huko nyuma.
Daudi aliposikia haya maneno, ndio nataka nikuambia sasa hekima, kutembea kwa hekima. Daudi wakati amesikia maneno aliumia. Akaenda kwenye mazishi ya Abneri, jeneza limechukuliwa. Daudi alikuwa ni mtu wa mashairi, si mnamjua eh? Alikuwa ni mwimbaji. Yeye akawa anaomboleza kwa kuimba, na shairi lake limeandikwa mpaka leo kwenye Biblia akimwombolezea Abneri. Anaongea kana kwamba maiti inasikia, lakini yote ilikuwa ni uchungu, maana alimpenda Abneri. Akasema laiti tungeunganisha majeshi mawili, huyu akawa jemadari na huyu jemadari, tungeshinda maadui. Lakini akalia, anaongea na maiti, usije ukadhani maiti inasikia, ila ni uchungu uliopitiliza wa Daudi. Akasema, Abneri, Abneri, umekufa kama mwanamke, mikono yako je ilikuwa imefungwa? Yaani kwa lugha nyingine ulishindwa hata kujitetea. Daudi aliumia na hii kesi mpaka anakufa. Daudi mwenyewe, nimesema nani? Mpaka siku anakufa hicho kitu hakijaisha moyoni mwake. Akamwambia Suleiman mtoto wake, akasema wewe una hekima, mimi naondoka, lakini tenda kwa hekima. Yoabu asishushe mvi zake ahera kwa amani. Yaani mimi sikumuua, ila wewe umuue, maana alichonitendea hakijatoka. Daudi alikuwa ni mtu wa vita. Jina Daudi lina maana mbili. Kwa hiyo ukimuita mtoto Daudi, jipange. Maana ya kwanza ni aliyependwa. Maana ya pili ni mtu wa vita, man of valor. Ndio maana mpaka anakata roho ana listi ya watu wa kuuawa ambao hakuwaua. Mmoja alikuwa ni Yoabu. Na Suleimani alikuwa smart. Yoabu aliposikia listi ipo, akakimbia madhabahuni. Torati inasema mtu akishika madhabahu asiuawe. Naye akaenda akashika madhabahu. Askari wakashindwa kumuua. Wakarudi kwa Suleiman wakamwambia ameshika madhabahu. Suleimani akawauliza, kwa nini hamkumuua? Akasema Torati imekataa. Akasema Torati imesemaje? Torati imesema mtu wa kufa akishika madhabahu aachwe. Akamwambia, kwani kuna shida gani? Mtoeni madhabahuni. Torati imesema asiwawe akiwa ameshika nini? Kwenye madhabahu msimuue ili mtii Torati. Mtoeni. Mungu atusaidie sana. Unajua kuna baadhi ya vitu vyako kwenye maisha vimeharibika, sio kwamba Mungu hakupendi, ila ulishindwa kuishi kwa hekima. Sio kila mtu anayekushambulia unamjibu. Kuna vitu vingine potezea. Haleluya. Haleluya. Wanandoa wote mlioko hapa mnitazame vizuri niwaambieni. Sio kila wakati kwenye ndoa utapata haki yako. Wakati mwingine kubali kupoteza haki yako ili uokoe ndoa yako. Kuna kitu kimoja tu ambacho sikushauri. Ukikilinganisha hicho na ndoa, hicho ndio kiwe kikubwa zaidi. Ha? Aha. Uhai wako, uhai wako, uhai wako. Ukiona kuna dalili za kuuawa, sijakwambia uvunje ndoa, kimbia. Tuko sawa sawa? Biblia imetumika vibaya, eti ile anaposema hadi kifo kiwatenganishe. Ile sentensi ina maana ni kufa kwa amri ya Mungu, sio kufa kwa kuuawa na mtu. Juzi hapa tumeongea kwenye mimbari hii, kesho yake tu nasikia eti kule Mbeya kuna mtu ameua mke na watoto. Unajiuliza watoto wamekosa nini? Mgogoro wa wewe na mkeo unakuja unachinja mpaka watoto. Sijui tumekumbwa na kitu gani. Tatizo la akili. Nilimaliza hiyo kesi juzi. Haleluya. Nakuja kujibu hoja ya mwisho ambayo jana niliwaahidi, ndipo tuingie kwenye somo. Na nimekuta kuna mtu mmoja amenifuata inbox na yeye akasema, Pastor, usipolimalizia lile umetuharibu kiimani. Na mimi nataka niwarudishe kiimani. Sabato sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yako. Narudia tena, ila aliyeitengeneza Sabato ni nani? Mungu. Unaposikia anaposema siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, ina maana mmiliki wa.
Tuko sawa sawa? Kile kitanda cha watoto wako pale nyumbani ni cha kwao au mmiliki ni wewe? Mmiliki wa kile kitanda ni nani? Wanaokilalia? Wanaokifaidi? Mmiliki wa Sabato ni nani? Wanaofaidi Sabato ni akina nani? Sisi. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Haya, fungua Biblia sasa nikuonyeshe sasa, ili ujue kwamba huyo Mungu unayesema kwamba leo hii anashika Sabato umechemsha. Alishamaliza, yani Sabato alishika pale kwenye Mwanzo 2. Baada ya hapo hakuwahi kushika. Na huwezi kumkamata Mungu popote, yuko juu ya sheria. Si Wayahudi wakajichanganya wakaanza kumwambia Yesu umevunja Sabato. Yaani hawaelewi wanaoongea naye ndiye aliyewapa nini? Sabato. Na unajua hii imetukumba hata sisi ndugu zangu mlioko hapa. Uzuri mimi nayeongea mibarani, napenda sana kutumia hii sentence, sio kwa ajili ya kuringa, ni kwa ajili ya kuthibitishia kwamba mimi ni nani. Mimi sio kwamba nimetokea huko nikaongoka. Mimi ni msabato mzaliwa. Mama yangu mwinjilisti wa vitabu. Nikisema usabato ninaujua kuliko unavyofikiria wewe. Sisi kwetu tunaoga Ijumaa. Angeongea mtu mwingine hapa mngesema ni mamluki. Mimi niambie ni mamluki, ni mamluki nimetokea wapi? Maana nimezaliwa humu humu. Ila nilikuja kugundua jambo moja. Tuna watu wengi ambao wanashika Sabato lakini hawana Yesu. Na hawana tofauti na Wayahudi. Na kwa taarifa yako, ikiwa Sabato peke yake inapeleka mtu mbinguni, Wayahudi wote wanaingia mbinguni. Maana kule kwao Sabato ni sheria ya nchi. Siku ya Sabato kuna lifti maalum za kupanda juu ambazo hiyo ukifika huhangaiki sana hata kubonyeza ili usije ukavunja Sabato. Nyinyi hapa mmetoka sijui Hongo limekuja hapa kwa miguu siku ya Sabato. Alafu unaniambia unashika Sabato. Unashika Sabato, unajaribu. Nenda Israeli ukaone. Ninawaambia hivi ndugu zangu kwa sababu nawapenda. Hakuna faida yoyote niwaache na hii, mbaki na Sabato mwache Yesu. Yaani Sabato bila Yesu mbingu huioni. Hiyo ikae akili. Na kama hujanielewa, nenda funga na kuomba, mwambie Mungu, kuna kitu mchungaji aliongea sijakielewa, nisaidie niweze kukielewa. Ninasikitika sana ushike Sabato miaka yote hii, alafu saa ile Mungu akwambie sikujui. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Hakuna njia nyingine ya wokovu isipokuwa Yesu Kristo. Sasa sikiliza, andika kitabu cha Yohana 5:17. Sinianzie 14 ili tuone muktadha. Ukifungua hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Kristo wa neema yote. Yaani kuna wabishi kufika hawajafika na hawataki kusema. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Aya, nasoma fungu la 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu. Unakumbuka huyu habari ya huyu mtu aliyeponywa. Akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Fungu la 16. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa sababu alitenda hayo siku ya Sabato. Alitenda hayo siku ya Jumapili. Haya, fungu la 17. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Mimi nimemaliza. Usitafute nielezee zaidi ya hapo. Wewe usije ukajiingiza kwenye habari ya kumhukumu Mungu. Eti Mungu anambia, Mungu umevunja Sabato. Ni kana kwamba anakuambia, kwani inanihusu mimi? Sabato ni kwa ajili yako wewe. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Na usipopumzika imekula kwako. Tumeelewana eh? Japo tu sitaki kusema sana maana katika watu ambao hawashiki Sabato ni sisi wachungaji na wazee wa kanisa, kama ulikuwa hujui.
Na tumeruhusiwa kwenye Torati. Nimetulia kidogo ili akili yako iende hivi alafu irudi. Nenda kasome story wakati wanafunzi wa Yesu wamevunja masuke siku ya Sabato. Wayahudi wakamwambia Yesu, wanafunzi wako wamefanya isiyo halali siku ya nini? Yesu akawajibu akawaambia, nyie hamkusoma kwamba Daudi alikula mikate ambayo haikumpaswa na asihesabiwe hatia? Akaongeza hapo hapo kwenye fungu hilo anasema, na makuhani nao huihalifu Sabato wasihesabiwe hatia. Kwa nini? Nyie ndio mnaoshika Sabato, maana mnakuja kanisani mnakaa mmepumzika. Sisi tunashughulika. Mzee wa kanisa mara ametembea ametoka huku, mara amehubiri, kichwa kiko na kazi nyingi. Ila tu tumeandikiwa na Yesu kwamba wao wanaivunja Sabato lakini hawahesabiwi nini? Hatia. Maana hawaivunji kwa ajili ya mambo yao, wanaivunja kwa ajili ya kazi za Sabato. Haleluya. Haleluya. Sasa sikia, kama uko hapa unashika Sabato lakini hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni sawa na mtu aliyelipa nauli na hana tiketi. Alafu akishushwa kwenye basi analalamika, nililipa. Ishara iko wapi? Hakuna. Na ndugu zangu wa Sabato wote popote mnaponisikiliza, omba sana uwe na Yesu katika maisha. Na moja ya dalili ya kwamba Yesu ameingia kwenye maisha yako, kiburi chako kinashuka chini. Kwa nini? Ukimwona siku ukikutana na Yesu tu katika maisha yako, atakung'azia madhaifu yako, utaona takataka zako, utajikuta kiburi chote kinaisha. Ila ukijiona bado kuna watu unaona ni wa dhambi na wewe ni mtakatifu, hujakutana na Yesu. Bado hujakutana naye. Hata sishangai nikiona watu wengine nasema fulani yuko hivi, fulani ana dhambi. Natazama nasema siku ukimulikiwa ukaona ya kwako, utafunga huo mdomo. Ni waimbaji wa Pipeline ndio wameimba hapa. Eh? Wako wapi wale waimbaji? Ule wimbo wenu ule mnauimba utafakarini. Hata hapo ulipokaa ni neema. Hata kuijua Sabato ya kweli ulijaliwa. Kuna maprofesa hawajui. Wewe umejua. Sasa unaanza kufurukuta. Sisi masalio bwana. Watu wa Mungu aliye hai. Wewe, watu wa Mungu aliye hai, unajijua wewe mwenyewe. Biblia unaielewa vizuri kweli? Sikia hii tena ikuchape ili unyenyekee. Watu wa kale wamesema usizini, bali mimi nawaambia amtazamaye mwanamke kwa kumtamani. Sitaki kuambia mnyooshe mikono, nyoosha rohoni mwako. Watu wa kale wamesema usiue, bali mimi nawaambia amuoneaye hasira ndugu yake ni muuaji. Nani anapona hapa? Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame kidogo. Baba, kwa kuwa tumelisikia neno lako tena kwa kujibu maswali, dakika zilizosalia nahitaji ukanipe hekima ya watoto wako kulisikia neno hili tena kwa uzito wake. Kwa jina la Yesu, amen.